Ikiwa mtu moyo wake unaona jambo la pili, utaona ukweli wa kaburi. Ikiwa mtu moyo wake unaona jambo la pili, utaona ukweli wa kaburi, kama Saidina Uthmani bin Affan. Saidina Uthmani ilikuwa likitajwa kaburi au akiliona kaburi alikuwa analia sana, mpaka maswahaba wenzake wakamshangaa, vipi Uthmani, panatajwa moto habari huna, lakini likitajwa kaburi au ukiliona kaburi unakuwa unalia sana, vipi Uthmani? Saidina Uthmani akawajibu, kaburi ni kituo cha mwanzo kuelekea akhera. Ukifanikiwa katika kaburi milele na milele umepata faida, lakini ukila hasara katika kaburi milele na milele umekula hasara. Na huenda kaburi ikawa ni bustani katika bustani za pepo, au huenda ikawa ni mashimo katika mashimo ya moto. Na katika kaburi uko peke yako, uko peke yako. Hicho ndicho ambacho kinaniliza, kwa sababu katika kaburi kuna habari kubwa, kuna habari nzito. Ili usalimike kule, matendo yako yawe ni mazuri mno. Wakati anakufa mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bi Fatuma, wakati anakufa Bi Fatuma, jeneza lake lilibebwa na watu wanne. Upande mmoja alikuwa ni Ali bin Abi Talib ambaye ni mumewe, upande mwingine alikuwa ni Huseni ambaye ni mwanawe, na upande mwingine alikuwa ni Hasani ambaye ni mwanawe, na upande mwingine alikuwa ni Abu Dharri. Baada ya kuzikwa Bi Fatuma, Abu Dharri akasimama katika kaburi la Bi Fatuma, akawa anatoa hutuba kulitolea kaburi. Abu Dharri anamwambia, wewe kaburi, we unamfahamu kiumbe ambaye kwa siku sasa hivi hapa? Ikiwa humfahamu, mimi Abu Dharri nakufahamisha. Maana kiumbe aliozikwa hapa sasa hivi si kiumbe wa mchezo, si kiumbe maskhara. Jambo la kwanza ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la pili ni mke wa Ali bin Abi Talib. Halafu jambo la tatu ni mama wa Huseni na Hasani. Kwa hiyo angalia sana kaburi we, kwa sababu kaburi la tabia, mtu akiingia huwa lambana lambana kaburi. Halafu laangalia sasa, ikiwa ni mwema mtu huyu lamwachia, lakini ikiwa ni mtu mbaya basi linaendelea kumbana. Kwa hiyo Abu Dharr akanambia kaburi, angalia sana, mtu alioingia hapa si mtu wa mchezo. Lakini kaburi likamjibu Abu Dharr, kaburi likamwambia Abu Dharr, hapa si pahali pa hesabu wala hapa si pahali pa nasabu. Hapa sisi hatuangalii mtu, hatuangalii mtoto wa mtume wala hatuangalii mke wa mtume, hatuangalii mke wa shekhe wala mtoto wa shekhe. Sisi tunaangalia mtu ambaye atakuja na matendo mazuri hapa, hata awe kabila gani, hata kama anaishi nchi gani, hata kama hajulikani. Ikiwa matendo yake ni mazuri mtu huyo, basi atapata salama. Lakini ikija mtu hapa, ikiwa matendo yake ni mabaya, hata kama nasabu yake itakuwa nzito kiasi gani, basi mtu huyo atakuwa hana usalama, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika dini yake haangalii nasabu. Haangalii nasabu katika dini. Allah haangalii nasabu. Dini tofauti na juhudi ya dunia. Dunia mtu kama anafanya jitihada ya dunia akapata mali, pengine akawa na usafiri mzuri, ana gari, basi na kijana wake atafaidika naye. Utakuta watoto wadogo tu wanaendesha gari za wazee wao humu, wanafaidika na watoto. Kama ana nyumba atafaidika mtoto. Lakini dini, yule ambaye atafanya peke yake ndio ambaye atapata faida. Hatofaidika mwanao kwa dini yako ambayo unaifanya wewe. Kwa hiyo dini yake Allah subhanahu wa ta'ala haangalii mtu, na ndio maana Allah akapiga mfano katika Qur'ani kutufahamisha kama katika dini yake Allah haangalii watu. Daraballahu mathalan, Allah anapiga mfano. Daraballahu mathalan, Allah anapiga mfano lilladhina kafaru, watu ambao walimkufuru Allah, walimkanusha Allah. Mraata Nuhin wa mraata Luti, ni mke wa Nuhu na mke wa Luti. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini. Cha kusikitisha na cha maajabu, wanawake hawa wawili walikuwa chini ya waja wetu wema, Allah anasema. Lakini wanawake hawa fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila dukhula an-nara ma'a dakhilin. Wanawake hawa wawili waliwafanyia khiana waume zao, na waume zao walikuwa ni mitume, lakini hawakupata nafasi yoyote ile ya kuwaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqila dukhula an-nara ma'a dakhilin, na pakasemwa ingieni katika moto pamoja na wanaoingia. Mke wa Nuhu na mke wa Luti wanaambiwa ingieni katika moto pamoja na wanaoingia katika moto. Lakini Allah anapiga mfano mwingine, wadharaballahu mathalan, Allah anapiga mfano lilladhina amanu, watu ambao walimwamini Allah, walimkubali Allah. Mraata Firaun, ni mke wa Firauni, kafiri ambaye alifikia hatua kujiita Mungu Na akaamini kama kuna Mungu, lakini akasema yeye ndio Mungu mkubwa, lakini mkewe alimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idh qalat rabbi bini li indaka baitan fil janna. Mke wa Firauni alimwambia Allah, nakuomba unijengee nyumba katika pepo, wanajini min firauna wa amalihi wanajini min alqaumi dhalimin, ili niepukane na Firauni na matendo yake mabaya na niepukane na kaumi ya watu madhalim. Kwa watukufu wa Kiislamu, ikiwa mtu moyo wake unaona jambo la pili, utaona ukweli wa kaburi. Kama mtu muda wowote dakika yote ataingizwa katika kaburi, na katika kaburi kitachomsaidia yeye ni yale matendo ambayo kayafanya hapa duniani.